Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Na amesema sasa hivi wenyewe mtakuwa mnajitetea sana. Kitu ambacho wakifanya wao Yanga inaonekana kama Simba mnaandaa hafla fulani hivi ya kwenda kuongelea. Juzi walikuwa na mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa wanachama wa Young Africans. Tumeona kocha ambaye amemtambulisha, kocha mpya, lakini pia tumeona budget ya klabu ya Young Africans kutoka bilioni 17 msimu huu, msimu ujao ni bilioni 20. Yani kamwe sasa hivi ameng'ang'ania tu kwenye budget ambayo ameitengeneza, akisema Simba nao wanataka kuiga budget kama hiyo, kwamba kitu kidogo Simba anaandaa hafla, Yanga kuna amefanya wanataka kuandaa kitu kwa ajili ya mazungumzo. Kwenye hilo unakubaliana nalo?
Ngoja kwa nicheke kidogo. Yanga wana mikakati yao, Simba Sports Club sisi na sisi tuna mikakati yetu. Sisi hatuwezi kukaa sababu tumwangalie eti Yanga anafanya nini. No, sisi tunakaa viongozi, wanachama pamoja na mashabiki, kitu gani wanachokitaka wana Simba, basi na sisi ndo tutafanya kama hivyo. Mwaka huu tumejiuliza kwa nini unajua mwaka huu sisi tulikuwa target yetu tufike mpaka final na turudi na ubingwa. Hata mwekezaji Mohamed Mo kila siku kilio chake anakwambia anataka kuliona kombe la klabu bingwa leo na hatua pale kwa Mwalimu Nyerere, tukalipokewa na Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumwangalia Yanga anafanya nini, no. Sisi tunaangalia target yetu sisi Simba tunataka kitu gani. Ndio maana ndio umeiona ile fagia fagia. Yanga Azam wanasema thank you. Sisi tunasema ile fagia fagia. Kwa ile fagia fagia mtaiona sana mwaka huu. Hatuwezi kumwangalia mtu usoni sababu mwaka huu tuna jambo letu. Na kuna wachezaji utawaona. Unaona ile bahari ile, yani ile bahari itaacha njia kidogo kama Nabii Musa alivyopita, alichapa tu.
Lakini ni maneno ambayo tumeyazoea kila msimu yanakuwepo.
Mwaka huu nitakwambia kitu na kuhakikishia, kama wanasema hizi kwa porojo, kuwadanganya wanachama, mashabiki, mwaka huu iko kitu hakitatokea. Never, never, never. Mwaka huu kwanza tunaanza na ngao ya hisani.
Ndio
Tunaanza na ngao ya hisani.
ambayo mwaka huu inachezwa kiutofauti kidogo.
Yeah, kituo kitachofuata na tunachukua ya nani?
Ligi kuu.
Ligi kuu. Ikifuata Azam, inayofuata tunaenda klabu bingwa. Yaani tunataka yani mwaka huu msimu utaofuata inshallah mwakani vikombe vyote tumeweka ndani. Sisi hatuendi kuvaa midani. Sisi tunataka turudi na kikombe. Umeelewa hapo? Tunarudi na kikombe. Wenzetu wameenda pale, wamerudi na midani, wanakuambia mwaka huu tu tumechukua midani nini. Umerudi na kikombe gani? Umeelewa hapo? Kwa hiyo sisi target yetu tunataka turudi na kombe. Sio tunaenda kuvaa midani kombe unaliangalia tu hivi, hapana. Sisi tunataka tukalibebe kabisa. John Bocco kachukue lile kombe letu tunarudi nalo klabu bingwa, ndo ndoto yetu sisi hapa.
Hata Yanga Sawa, lakini hata kwa upande wa Yanga pia kwenye hilo ukisema hivyo, na wao wanajipanga na timu zote pia zinajipanga kufanya vizuri, zikiwa timu nne za mwanzo ambazo zimemaliza ligi kuu katika nafasi 4 zinacheza michezo ya kimataifa, na pia kwenye ligi kuu Tanzania bara kila timu ambayo inakuja nayo inataka kufanya vizuri kuchukua NBC Premier League. Tumeona hata kwa upande wa Yanga wameleta kocha pia, kocha ambaye tunaweza kusema CV yake kwa upande wao imenyooka, lakini kwa upande pia wanasoka akiona ni CV ambayo imenyooka. Amefundisha baadhi ya timu kubwa bara la Afrika, tukiona kama Wydad Casablanca, USM, wale wa Algeria ambao wamecheza finali, USM Alger, lakini pia amefundisha timu kama Mamelodi kwa CV yake ilivyo, na maana Yanga kuna kitu ambacho anakitaka kwenye michuano ya kimataifa. Wanadhani kwenye hilo kwa kocha ambaye wamemleta sasa hivi wanaweza fanikiwa au akaja kuvaa vizuri viatu vya Mwalimu Nasreddine Nabi ambaye alishaye kwenda na unbeaten nyingi sana, karibia 49 kama sikosei.
49.
Anaweza kuvaa hivyo viatu?
Mechi huyo kocha mpya hawezi nani?
Anaitwa Gamondi. Gamondi.
Gamondi. Huyo Gamondi mimi nakuhakikishia afikishi hata mechi 10.
Kwa nini asifikishe?
Afikishi mechi 10. Afikishi mechi 10. Mimi nipo na utakuja kuniambia nimekaa hapa.
Ni kocha wa kimataifa.
Sawa, hawezi. Hawezi. Na hata ile hatua aliyofika mwaka jana Yanga, hii msimu uliopita hawezi kutoboa. Hawezi kufika.
Kipi ambacho unakiona hiki kinaweza kikamkwamisha?
Bado una ugumu pale. Yeah. Wachezaji bado hajawazoea, baadhi ya viongozi hajawazoea. Yaani mambo mengi tu bado pale. Kwa hiyo usiniambie kwamba eti atakaa mechi 10 ashinde zote mfululizo.
Asi ndio maana Yanga amewahi kumtangaza, na maana atakuja kabla ya ligi kuanza, ata train na wachezaji, wataenda pre-season na wachezaji, kila kitu kitakuwa sawa mpaka pale ambapo ligi itapoanza.
Bro, mimi nakuhakikishia. Yaani mimi nasimama hapa hapa kwenye msimamo wangu. Mechi 10 hawezi kutoboa. Mechi 10 hawezi kutoboa. Mimi nakuhakikishia hiyo. Hawezi kutoboa mechi 10. Lazima atafungwa tu. Na yule amalize yule msimu. Amalize msimu utasikia tu anaondoka. Mimi nipo na wewe upo hapo. Utakuja kuniambia. Si mwaka huu hatutaki ule msemo wa kusema hatukamatiki, sijui hamna kutuzuia, ile msemo tuache.
Okay.
Hatutaki hivyo.
Sawa sawa.
Sisi tunakuja kivingine, huo msemo tunakuja sasa hivi. Tunakuja kivingine. Kwa hiyo msemo tutautumia sasa hivi, tunakuja kivingine. Kama wanavyotumia Yanga nani Azam thank you, sisi tunakuja kivingine.
Sawa.
Yeah.
Ungependa nini kifanyike kwenye dirisha kubwa la usajili kwa klabu yako ya Simba Sports Club?
Umeongea jambo zuri sana. Kwanza tupate kiungo anayeeleweka. Sadogo tumemwacha, tumpate kiungo wa maana anaeleweka. Na namba 6 tuipate ya maana, beki tuipate ya maana.
Tena kuna tetesi tumesikia Onyango bwana ameandika barua nyingine anataka kuondoka.
Haina shida, haina shida. Wachezaji bado wapo, tena wapo wengi na tutawapata wachezaji wa maana. Sisi Simba tunaga pressure. Alafu sisi kawaida yetu, sisi mchezaji hatumbanii. Hata akisema mimi nataka kuondoka, tumwambie wewe nenda katafute maisha mema. Sisi tumbanie mchezaji kama wenzetu. Kwa hiyo sisi hatuwabanie wachezaji. Cheza, ukichoka nenda. Kwa hiyo msimu wa mwaka huu kuna wachezaji watakuja tena wa maana kweli kweli. Yaani mzunguko wa kwanza tu sisi tushatangaza ubingwa. Yeah. Yaani mwaka huu mzunguko wa kwanza tushatangaza ubingwa. Mimi nakuhakikishia. Na tunajipanga. Na hata kuhusu unaona kama mwaka huu tumejipanga. Umeona kama ile bilioni 2 Sunday nani
Sunderland.
Sunday ending amewekeza bilioni 2. Ile bilioni 2 tuliowekeza ile pale, yani kusajili wachezaji, unaweza ukasajili wachezaji ukaongezea tu kidogo. Tuna hela nyingi. Tuna Super Cup ile bilioni 5, tuna hela ya kuingia robo, makundi, tunayo hela nyingi. Kwa hiyo tunasajili tena mwaka huu tunajipanga. So leo kukurupuka kwenda kuwachagua tu mchezaji huyu huyu. Wewe umeshaona sasa hivi Simba anakuambia bwana mchezaji fulani tunataka tukamsajili, au utasikia. Yaani utasikia tu mchezaji tumemsaini, tumesha, yani kasha saini kila kitu. Tushamwambia bwana sehemu yako kaa hapa, ndo tunamtangaza. Hatutaki tu bwana huyu mchezaji fulani hivi, hatutaki tu.
Tunasikia tetesi kuna yule Mkameruni anaitwa Chifonda Malone.
Sasa shehe wewe unaongea wewe. Sisi tutaleta wachezaji wa maana. Tunaleta wachezaji wa maana. Hata jana kuna mtu tulikuwa naongea naye ananiambia bwana Sakho anataka kuuzwa, anataka kwenda Faransa, kitu kama hicho. Alikuwa ananiambia ile bilioni 2 wameweka, ile bilioni 2 kama vipi tuichukue. Nikamwambia haina shida, kama tukiichukua tutafanyia mambo mengine, tutamleta mchezaji wa maana kuliko Sakho. Unajua sasa hivi akiingia Sakho kama kiwepo, mchezaji anaobaki nje kushinda Sakho, ndio kitu tunachokitaka mwaka huu. Goalkeeper Aishi Manula kakaa pale, uje huko mwingine huyo yupo, huyo hata gololi anadaka.
Sio mshale, gololi anadaka. Kwa hiyo hata yule hata ukawa nje anaodaka mpaka gololi. Kwa hiyo akiingia yeye naye atatufanyia vitu vya maana. Kwa hiyo maana hata kuna magolikipa tunaanza na huko, inshallah golikipa yupo na muda wote tutamtangaza. Ni mzuri sana. Kashacheza hadi klabu bingwa, yupo.
Sawa sawa.
Namjua.
Nini cha mwisho cha kuambia mashabiki wa soka wakati huu tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili?
Wanasoka mashabiki gani wa Simba?
Wote kiujumla, kuna wa Azam, kuna wa Mtibwa, timu zote zinasajili.
Sasa hivi wanasoka tutulie. Kipindi cha usajili tarehe kesho kutwa tarehe 1 itakuwa Jumamosi, Ndio siku ya dirisha linafunguliwa na wachezaji ndo wanaanza kusajiliwa. Kwa hiyo sasa hivi tutasikia tu tetesi tetesi. Kwa hiyo tusubiri tarehe 1 tuangalie vyuma vinaoingia kila mtu kwenye klabu yake. Na wanasimba, mashabiki, wanachama, mtulie. Mwaka huu jezi zitatoka. Jezi, unajua jezi ya mwaka huu she? Jezi quality hatari. Afu bonge la jezi. Yaani mwaka huu Simba Day tu ile kila mtu shabiki kashapata jezi yake. Na mwaka huu mimi nitawapa mashabiki 10 jezi mpya na nitakuwa na tiketi 50.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitawapatia washabiki popote walipo wananisikia mimi Mwarabu Mweusi na jezi 10 hiyo so fix bro.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwaka jana nilishia kutoaga jezi. Hata nakuahidi kama unapenda jezi ya Ulaya, unapenda jezi ya hapa Tanzania, isiwe Yanga hapa Tanzania.
Sitaki timu yote tena.
Kama Ulaya unapenda jezi sijui River, River ipo dukani ofisini kwetu.
Mi jezi ya timu yangu inafahamika nadhani.
Naijua na ndio maana
Wale ambao wamempiga Mbeya City kule.
no, mimi najua je timu unayoipenda wewe naijua, sitaki kuiongelea hapa. Kwa hiyo nakuhakikishia kama ukishakuwa tayari kameramani na wewe bwana, jezi zenu chagueni timu unayotaka, jezi zipo dukani.
Mashujaa FC.
Tuna au wifi kutangaza duka letu, tuna duka sisi.
Hiyo tutaongea baadaye kwenye biashara.
Naam, kwa hiyo tuna jezi nitakupatieni, na hii naomba iweke neno niliongea la mwisho kwamba na tiketi jezi 10 za Simba Sports Club, wa mashabiki wanitafute au nitoe na namba za simu.
Hayo masuala mengine yatakuwa nyuma ya kamera nadhani.
Basi sawa. Na nani kadi ya kuingilia uwanjani nitakuwepo nazo kadi 50, nitawapatia mashabiki wa Simba. Kama itakuwa mzunguko shilingi 10,000 au 5,000, zitakuwepo kadi 50. Tutasubiri ile siku ya Simba Day mwezi wa 8, itakuwa siku ya Jumanne, ipo kichwani.
Hatari sana bwana, tumemaliza hivyo na Mwarabu Mweusi. Sawa sawa, sitajipatia jezi za Mashujaa nini, uzi mmoja mkali sana, na nimesikia wana taarifa yao bwana, anamtaka Young Africans. Basi itakuwa ni sawa kama mechi ya kwanza ikitokea wakikipiga na Young Africans, sisi tutakuwa nyuma yao tukiweza kuwasupport Mashujaa. Kwani wewe wasupport Mashujaa? Pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow kupitia page zetu za Instagram. Mambo mazuri zaidi yanakuja kwenye YouTube channel yetu. Fanya kusubscribe number 1 kama kawaida, unapata habari zetu. Rafiki namba 1 burudani na michezo. Naitwa Babu Ali, na tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kupimpo ndinga, ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Wanashonea na kuuza seat cover za magari. Mbali na hapo pia wana zile Android radio wanaziuza size zote, mziki wa magari, spray za magari zinapatikana pale KD Car Accessories. Kwenye Instagram kama @k.d_car_accessories, inakuwa vyema sana. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?